Changamoto ya kwanza kabisa ambayo wanapitia pale ni kupromisiwa mtu anaenda kusubscribe, lakini kesho yake unakuta ame-unsubscribe.
Kanadhania ni kwangu tu.
Iko hivyo, hiyo ni challenge number 1 kwa tuseme kila YouTuber lazima hata nani atakuwa anajua hiyo.
Utawasalimia, uambie majina yako na uambie umetoka wapi.
Sasa habari zenu, majina yangu naitwa Kennedy George, natoka Tanzania, nafanya huku kazi ya media peke yake. Hivyo tu. Asante.
Yala, unasikia? Yani nimewatafutia mgeni kutoka Tanzania. Leo ni leo. Nimekuwa na Ken kwa siku kadhaa na amekuwa friend yangu na nimedecide siku moja tu ni mhost kwa channel yangu na lazima tu tungeongea Kiswahili. So hatuwezi ongea Kikuyu ataelewa. Sasa Ken, karibu sana. Nashukuru kuwa na wewe huku leo and feel at home. Sasa niweka umewasalimia ukaambia majina yako na ningetaka utuelezee venye ulitoka Tanzania and now uko Kenya. Ulitoka aje na Kenya kazi yako inaendelea aje?
Okay, mimi nilisomea Tanzania kuanzia primary, high school mpaka chuo, nilisomea Tanzania. Na nikimaliza ilikuwa nafikiri ilikuwa 2018 hapo. Sasa hapo ndo nilimaliza chuo na nilipomaliza ikabidi sasa nianze michakato. Unajua ukimaliza lazima uanze kufocus na kazi nini utafute basi. Kwa sasa nilipomaliza tu hivi kulikuwa na rafiki yangu bado alitangulia huku Kenya. Unaona? Sasa huyo rafiki yangu alipotangulia huku nikamuuliza, vipi kule ulipo Kenya kuna deal, michongo ya kazi vipi inaweza kuwa inapatikana? Ndio, sasa nikaambiwa ndio, akaniambia inawezekana. Nikamwambia nipatie connection basi nije. Unaona? Kwa sasa nilipomaliza tu hivi chuo hiyo 2018, nafikiri ilikuwa September hapo au Oktoba hapo. Nilipomaliza tu hivi November nikaja Kenya hiyo 2018. Kwa hiyo nikaingia huku. By the way, unajua nilikuwa nauza shamba nikiwa huku.
Huku. So hadi umefanya kazi ya kuuza shamba.
Mi mnawaita broker au ni marketers nini?
Tunaita broker.
Yeah, kwa sasa nilipofika huku nilianza na hiyo kazi. Na ukweli ilikuwa inaniingizia pesa. Siwezi kosa kama 50 hivi kwa mwezi.
50K. Ala.
Kwa mwezi.
Na bado unaendelea na hiyo biashara? Okay. Aha.
Sasa nikaona kumbe hii kazi ya mashamba inalipa bwana. Sasa kilichokuja kuharibu ni nini? Corona ikaingia.
Ala, aha.
Nafikiri hapo ilikuwa 2019 hapo. Sasa corona ilipoingia, sasa biashara zikaanza kushuka, sijui nini. Sasa huwezi tegemea bado pale pale.
So pia hiyo ilishuka bado.
Hata hiyo kazi yetu ya mashamba ni kama ilishuka.
Na hadi kuna kazi zingine watu tu walikuwa wanatumwa nyumbani sababu hakuna pesa inaingia, so pia nyinyi ukatumwa nyumbani ama?
Hata sisi tulitumwa nyumbani kwa sababu hakuna pesa. Project zote zilikuwa zimeisha na zingine bado hawalipi madeni. Unaona? Kwa sasa nikaona nikiendelea kukaa hapa nitakufa mimi. Sasa nikafikiria mimi nimesomea media. Kwa nini sasa nisijijenge na kazi yangu ya kufanya media? Ya, nikafikiria, nikaona inawezekana. Nikatafuta rafiki zangu kadhaa wa kujoin sasa kwa timu yangu. Ambapo mmoja anaitwa Stallone, huyo sasa yeye anadeal na photography peke yake. Na mimi nikaamua kudeal na videography peke yake. Sasa kuanzia nafikiri hiyo sasa tulikuwa tumeingia 2020. Kwa hiyo kuanzia 2020 mpaka sasa nafanya kazi ya media Kelvia TV. Bas.
Okay, alafu kuna venye sasa ukikuja Kenya ni venye kule Tanzania biashara ilikuwa chini ama biashara ya Kenya na Tanzania kulingana na yeye iko aje?
Okay. Sio kwamba biashara ilikuwa chini au business au labda ofisi makazi nini jobs eh? Hapana. Ni kwa vile nilipomaliza tu hivi chuo nilijiuliza sasa nitatafuta wapi kazi. Sasa nilipofikiria na nikajua kuna ndugu yangu Kenya Ambaye bado amekaa sana muda mrefu. Yaani akili yangu mara moja iliniambia ukimaliza chuo tu hivi uende Kenya. Unaona? Kwa sasa sikuanza tu nianze eti nitafute kazi labda Tanzania, sijui nizunguke wapi. Hiyo sikufikiria. Kwa hiyo direct mawazo yangu ilikuwa kwa sababu aliniambia kuna mchongo wa kazi Kenya. Kwa hiyo ilikuwa nikimaliza tu hivi nije Kenya basi.
Na sa already uko Kenya, eh? Sasa nasikia ukisema unafanya kazi kwa Kelvia TV. Kelvia TV ni nini?
Kelvia TV ni YouTube channel, tuseme inadili na mambo kadhaa. Sana sana kuna watu wanapendaga kujiadvertise kupitia Kelvia TV. Unaweza kuwa una biashara labda unataka kuadvertise pale Kelvia TV, tutakuadvertise bado. Unaweza kuwa labda unataka kufanyiwa shooting ya wedding au pre-wedding au burial nini. Kwa sasa
Ceremony.
yani hivyo vitu vyote. Sasa Kelvia TV yenyewe inadili na mambo kama hayo, lakini bado kidogo inadili na mambo ya kanisa. Inaweza kupostia content za kanisa, mambo ya worship, praise au sermon za watumishi mbalimbali, lakini sio kusema eti ni za mtu mmoja. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza enda kuiangalia watakuta kuna watumishi tofauti tofauti wanahubiri pale. Kwa sasa hizo kazi ndio zinatusaidia sisi na ndio zinatuingizia kipato sisi Kelvia TV.
Okay.
Yeah.
Sasa Kelvia TV ni YouTube channel. Kwa hivyo wewe you are a YouTuber,
Mimi ni YouTuber.
wewe ni YouTuber. Sasa ningetaka kujua, bele nimetembelea hiyo YouTube channel yake, it's not doing so, but iko sawa tu, nimeitembelea na nimeona inafanya vizuri. So unaweza advertise na yeye, nimeona tu iko na subscribers wengi. Sasa ningetaka kujua changamoto zenye unapitia ukiwa kama YouTuber.
No, changamoto ya kwanza kabisa ambayo wanapitia pale ni kupromisiwa mtu anaenda kusubscribe, lakini kesho yake unakuta ame-unsubscribe.
Kanadhania ni kwangu tu.
Iko hivyo, hiyo ni challenge number 1 kwa tuseme kila YouTuber lazima hata nani atakuwa anajua hiyo kwamba mtu amekwambia amesubscribe, kesho unashangaa, mbona zilikuwa 10 sasa ni 5, how? Kumbe sasa wale jamaa sometimes jua na unsubscribe. Lakini bado nikaja kuelewa kumbe unaweza subscribe lakini kumbe hujawatch kuanzia kama 3 minutes hivi. Kwa sasa automatically unakuta YouTube ametoa hiyo 2 subscriber. Kwa sasa nikaona kwa hiyo kila mtu ambaye nitakuwa namwambia subscribe ajitahidi angalau a watch 3 minutes. Ambapo akiwatch 3 minutes najua hiyo subscriber niko nayo.
Okay.
Hiyo ni challenge number 1. Lakini challenge ya pili ambayo huwa nakutana nayo ni kupata watu wa kushoot. Kupata watu wa kushoot kwa sababu unaweza kuta Kelvia TV sio kwamba imesimama tu kabisa kwamba kila kitu iko. Hapana. Kwa unaweza kuta labda unataka mtu wa kuja kufanya kazi kama videographer. Nakwambia mimi siko bwana, niko mahali fulani. Kwa sababu ya kile kipato kidogo tunachokipata. Lakini once na wewe umeweza kuwapata hawa watu, tunawatumia tu vizuri. Kile tunachokipata tunagawana, maisha inaendelea.
Maisha inaendelea vizuri. Aya, sasa tumepeana changamoto zenye unapitia ukiwa kama YouTuber. Ile kitu unapenda sana, like you appreciate being a YouTuber, ni nini?
Kile kitu ambacho najivunia kwa YouTuber, napata advertisement nyingi sana kutoka kwa watu. Mtu ananiambia nataka uniadvertisie biashara yangu, namuadvertisia. Mtu ananiambia nataka uniandalie advertisement ya pre-wedding yangu, namuandalia. Na sasa kutokana na ile skill ambayo niko nayo na nikimwandalia na aipende, kadri anavyotumia watu wengine napata customers. Kwa sasa ndo maana najivunia sana kuwa YouTuber. Yeah.
Hiyo leo Na Kelvia TV ndani ya YouTube channel ya Lydia Wangunga, na ndio bado tunaendelea kuchapa stori na yeye. Umesikia nimekutolea mgeni wapi? Nimekutafutia mgeni kutoka Tanzania. Na tunapomalizia, ningetaka kama uja subscribe kwa YouTube channel ya Lydia Wangunga, kindly like, share, comment and also usubscribe. Pia tembea kwa YouTube channel ya Kelvia TV, tutawawekea link yake hapo, ndio at least after ku watch hii ukimbie pale kwa YouTube channel yake usubscribe. Ningetaka kuuliza swali ya mwisho na tunafurahia kuwa na wewe huku leo. Mtu angetaka labda kuongea na wewe, maybe sasa ako Kenya, anataka pia kwenda kuona biashara venye iko huko Tanzania, ama kunaye ako Tanzania awatch hii video, angetaka pia kukuja Kenya, advertise, like advice mtu kama huyo, venye anaweza fika.
Okay. Kwa yule ambaye labda anaweza kuwa anatamani kwenda Tanzania, anaweza tafuta namba yangu kupitia wewe. Naweza mconnect, kama ni biashara bado naweza mpeleka. Kama ni naona sana sana ladies mnapenda vitenge huko. Kwa sasa naweza mpeleka achague vitenge anavyotaka, kama yani biashara maybe kama anataka kufanya. Naweza mconnect bado niende naye Tanzania afanye biashara. Na kwa wale rafiki zangu ambao labda mpo Tanzania na mnanitazama sasa hivi, nawakaribisha Kenya. Na kama bado naweza hitaji kunipata mimi, we comment tu pale kwa Lydia Wangunga, si ndio hivyo eh? Ata make sure sasa mimi napata hiyo taarifa yako, na nikipata hiyo taarifa yako lazima bado naweza kuleta Kenya. Unajua maisha ni kusaidiana. Kwa hiyo siwezi nani.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. So if you're interested, kwenda hapo kwa comment section, ucomment ungetaka hiyo maneno yote na nitakuconnect venye utafikia Kelvia TV. Tunapomalizia, ungewataka kuambia aje neno ya mwisho tukimalizia?
Mi tunapomalizia nataka nitoe neno la mwisho kusema kama bado hujasubscribe hapo kwa Lydia Wangunga, tafadhali subscribe. Na bado kwa nyinyi ambao mtatufuata Kelvia TV, make sure una subscribe na una share hiyo video kwa rafiki zako ili waweze kujua kwamba kuna Kelvia TV na bado kuna Lydia Wangunga. Asante sana.
Karibu sana. Na ungetaka kutembea tena, you are much welcome. Nimeshukuru.